Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni, kabla ya kuzungumza lolote na hasa juu ya hotuba yetu, kuna matangazo mafupi tu. Tangazo la kwanza, kuna ndugu yetu katoa sadaka shilingi 5,000. Inatangaziwa kongamano la kesho. Hapa kutakuwa kuna kongamano, shekhe wa kata hii ya mjini anakutangazieni na baba wa kina mama, kutakuwa na kongamano kesho. Naomba mhudhurie milango ya asubuhi, milango ya saa 3. Kwa hiyo makongamano kama haya yanahuisha nyoyo zetu. Mtu kupoteza saa moja au masaa mawili kwa ajili ya kuhuisha nafsi yako, ambapo utasababishiwa upate kuishi milele akhera kwa saa yako moja, haujapungukiwa sana kama utapoteza saa moja kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mnaombwa mhudhurie. Lakini kuna mama mmoja atoa shilingi 30,000 anaomba dua. Yamebakia mawili tu. La kwanza ni harakati katika msikiti wetu ambao leo ni Yaumu Juma, tunaomba watu wasiondoke. Na mimi hotuba yangu itakuwa si refu sana, ni fupi tu, kwa sababu ni hotuba nzuri imetolewa, na mimi sitaki kuichafua hotuba yetu ya khatibu wetu. Ni hotuba nzuri ili ikite katika nafsi zetu. Ingelikuwa muda unaruhusu, na mimi ningelizungumza kidogo hotuba hii. Mimi ningeanzia pale Mungu aliposema kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ambayo ni muwafaka na hotuba hii. Mimi ningeanzia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa saumu nyumati zilizokuwa kabla yenu. Hao waliokuwa kabla yetu walifunga, lakini saumu yenyewe ni tofauti kidogo na umati Muhammad. Lakini kwa kutelelea muda na nisichafue hutuba ya khatibu wetu nzuri, nizungumze kidogo tu. Ni hutuba nzuri inajitosheleza, watu mstaradhi na hutuba hii. Banu Israili wao kwa mwaka walijifaradhishia fardhi moja tu. Wao walikuwa wanafunga siku moja tu. Hata Mtume alipokwenda Madina, baadhi yao aliwakuta siku hiyo wakiendeleza kuifunga, lakini siku ile ilikuwepo hata kabla Mtume mwenyewe na maswahaba zake hawajafunga siku hiyo, ilikuwepo na wakaifunga kwa mwaka, walikuwa wanafunga. Lakini Manaswara wao walikuwa wanafunga siku 30. Siku 30 hizi walikuwa wakifunga, na hii ilitokana na Nabiullahi Musa aliwaambia, na ndio maana kitabu chake kimekuwa ni kitabu cha pili baada ya Qur'ani. Qur'ani ni ya kwanza, cha pili ni Taurati. Aliwaambia kwamba Mungu ikiwa atamgharikisha Nabiullahi, atamgharikisha Firauni Akamgharikisha Al-Walid ibn Mus'ab, ndio Firaun. Basi mimi nitakuleteeni kitabu, kitabu hicho kitakuwa ni mwongozo. Nitamuomba Mungu aniteremshie kitabu, na kitabu hicho kitakuwa ni mwongozo katika maisha yenu. Mungu akamgharikisha Firaun, Al-Walid ibn Mus'ab. Wakamkumbusha kwamba kile kitabu kile alichoahidi basi akilete, hiyo ni mwongozo kwao. Mwenyezi Mungu akampa mikati ya kukutana na Nabiullahi Musa kwa muda wa siku 30. Siku 30 zile zikiisha, basi atamteremshia kitabu hicho ampe. Akaanza kufunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne na jamaa zake. Na mitume sio nyumati zao, mitume ndio walioruhusiwa kufanya alwiswal, kuunganisha saumu, yaani anaweza kufunga mchana na usiku, lakini mimi na wewe haturuhusiwi. Kufika siku 30, Nabiullahi Musa kutokana na muda ule wa siku zile akapiga mswaki, kwa sababu mdomo ulikuwa unatoa kama uvundo hivi. Sasa akaona nipige mswaki, kumbe ule uvundo ule wa saumu malaika ndio wanaupenda mno. Wakalalama kwa Mungu, ile harufu yao nzuri waliokuwa akiipata kupitia kwa Nabiullahi Musa kwenye mdomo wake haiondoa, akalalama. Kwa daraja la mitume hilo ni kosa, lakini kwa sisi hatuwezi kusema kwamba ni kosa hili. Mungu akamwadhibu kwa kumwongezea siku ngapi? Siku 10. Zikawa siku ngapi? Siku 40. Kwa hiyo manaswara wakawa wanafunga siku ngapi? Na ndio baada ya siku 40 zilipokwisha, ndipo sasa akajitoharisha, akawa vizuri safi na nini, akaenda mahala ambapo alipokwenda kuzungumza na Allah, na ndio akapewa hiyo nini, Taurati. Kwa hiyo manaswara wao walikuwa wakifunga siku 40 au siku 50. Nasema au siku 50 kwa sababu kuna kila. Lakini umati Muhammad ni siku ngapi? 29 au siku. Lakini kwa nini Mungu amesema la'allakum tattaqun? Ina maana kwa kufunga tu ndiyo takwa inapatikana. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Inapatikana tu kwa saumu tu. Yaani mtu akifunga siku 29 au siku 30, basi huyo mtu tu afya ingie peponi. Sasa mimi sikutaka nichafue mawaidha ndugu yangu shekhe mwenzangu, naacha mawaidha yake yeye yakite katika masikio yetu. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, twende kwenye mchango wetu sasa, twende kwenye mchango wetu ambao tuliokubalia.
Tuliokubaliana kwamba tupate sasa kwa ajili ya nini, ya busati letu hili. Kwa hiyo nakuombeni wale wa shilingi 5,000 5,000, maana Ijumaa Jumapili tunaweza shilingi 10,000 10,000, wale wa shilingi 5,000 5,000 tupate 30 kwa ajili ya nini? Ya Allah. Na kuombeni ili.